Yes, once again, I hope you good kokote ambako unanisikiliza, kokote ambako umeweza kuchill, tumetegeana sikio kabisa. Sasa siku ya Simba Day ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, msanii Tundaman alikuwa ni moja ya wasanii ambao waliweza kupata bahati kutoa burudani siku ya Simba Day na waliweza kuwafurahisha shabiki ambao waliweza kujitokeza kuangalia usajili mpya ambao Simba waliweza kuufanya. Sasa Tundaman aliweza kuingia na jeneza, alifanya ubunifu katika show yake hiyo, aliweza kuingia na jeneza pamoja na msalaba. Ni tukio ambalo watu wengi wamekuwa wakilisakama. Mmoja wapo alikuwa ni Haji Sunday Manara, aliweza kuzungumza vitu vingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram utakuta ujumbe mzito kidogo Haji Manara ameweza kuandika kuhusiana na lile tukio. Lakini si Haji Manara peke yake, kuna baadhi ya watu wengine pia wamekuwa wakilizungumzia sana lile tukio ambalo Tundaman aliliweza kulifanya. Kuna taarifa zilizokuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii zinasema kwamba baada ya tukio lile BASATA limeweza kumfungia miezi 6 msanii huyo asijishughulishe na shughuli zozote za kimuziki, na television pia ambayo ilikuwa inarusha tukio hilo live Azam, nao pia inaweza kuchukuliwa hatua ya kulipa faini na vitu kama hizo. Kwa ni taarifa watu wengi ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii, ila ukweli ulikuwa bado hujafahamika, lakini hawa hapa BASATA wao wenyewe wanafunguka ukweli mzima. Twende tukawasikilize. Huyu ni msemaji wa BASATA na hiki ndicho alichoweza kutuambia kuhusiana na tukio hilo.
Lakini kama kuna masuala yoyote ya nini huwa yanaendeshwa kikanuni na taratibu
Ndio. Sawa sawa, kwa sababu
ambazo zikikamilika huwa tunatolea kwa sababu la issue yenyewe si unajua tena lazima muiangalie issue yenyewe iko vipi na nani, lakini hizo speculation kwamba kuna hayo malalamiko ya watu ni kwamba yapo, lakini taratibu na kanuni inabidi zinafuatwa kwanza, lakini hakuna ukweli wowote kwamba mtu ameshafungia miezi 6 na BASATA. BASATA kwanza, haya mambo ya kufungia fungia, mbona watu tunakimbilia sana kufungiwa vipi bwana?
Ndo hapo na mimi nikaamua kuwatafuta watu kama nyinyi ili muweze kuzungumza ukweli, manake taarifa zimekuwa nyingi sana.
Yeah. Hamna taarifa za msanii yote kufungiwa.
Sawa sawa. Je, na kwa kitu ambacho labda msanii Tundaman aliweza kukifanya siku ya Simba Day, je, kina makosa kwa upande wa kisanaa kama nyinyi viongozi wa ama ni wazungumzaji wa hili?
Unajua issue ni kwamba issue moja kubwa ambayo inabidi watu tunafaa kuelewa.
Ndio.
Unajua sanaa ni tunasema kwamba yaani sanaa kila mtu anaweza kutafsiri anavyoweza yeye.
Kabisa.
Unaona? Kwa hiyo sanaa ni uwanda mpana.
Sawa sawa.
Hapa sema hili ni kosa, huyu mwingine na hii ilikuwa ni creativity, mwingine akasema bwana hii ni ubunifu tu, mwingine akasema hiki na hiki, lakini unagusa pia wengine wakasema bwana kwa nini akatumia asingetumia nchi. Kwa hiyo sanaa iko ina
Mengi.
mambo mengi. Kwa hiyo hata kusema unasema lazima ushughulikie. Kwa hiyo huwezi kujaji tu moja kwa moja hili ni kosa, hili umenielewa?
Kabisa.
Kwa hiyo sisi kama BASATA na sisi ndio waratibu wa sanaa zenyewe, lazima tuliangalie swala hili.
Ndio.
Na si swala sio la video, ni swala la live performance. Mtu amefanya performance live, watu wamefanya hiki na hiki.
Kabisa.
Sasa hiyo pia inakuwa na mchakato wake. Kwa hiyo mimi siwezi kukimbilia kuhusu hayo, lakini pia watu wanapokuwa wanalalamika, tunafanyia kazi malalamiko, tunakaa tunaangalia bwana hiki kitu kimekaaje, alafu tunaelekezana, kwa sababu wewe mwimbaji unaweza kaona kwamba bwana leo nimepiga bonge la performance, kumbe ndio umeenda kuwachefua watu kabisa.
Ndio. Kabisa, kabisa. Kabisa kiongozi.
Lakini wewe you think kwamba I say hii bwana ilikuwa leo kiboko hii, kumbe umeenda kuwachefua watu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kwamba tumeliona hiyo kitu na tunafuata taratibu, tunaliangalia malalamiko ya watu pia ni muhimu, tunayasikiliza, lakini mwishowe tunakuja kutoa kauli.
Ndio. Sawa sawa. Labda mmejipanga labda kulifuatilia kwa muda gani na lini tutarajie kwamba BASATA wanaweza kutoa tamko kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi sana kiongozi.
Sasa mimi siwezi nikasema bwana kesho tutalitolea tamko, ila nachotaka tu uliambia kwamba tumelisikiliza na tunalifuatilia.
Ndio. Sawa sawa. Mimi nashukuru sana kwa muda wako kiongozi, nikutakie siku njema.
Haya, asante sana.
Asante sana. Huyu ni alikuwa ni msemaji wa hivi sasa wa BASATA, na kama ulivyomsikia kwamba Yeye ameweza kutuchanganulia ama kutufafanulia ukweli wa hiki ambacho kinachoendelea. Kumekuwa na scenario nyingi sana zikizungumzika kwenye mitandao ya kijamii zikisema kwamba msanii Tundaman atafungiwa kwa muda wa miezi 6 kutokana na tukio ambalo alifanya siku ya Simba Day kuweza kuingia na jeneza pamoja na msalaba, kwa sababu tunafahamu kwamba vitu hivi huaga vinatumiwa katika imani ya Kikristo. Kwa hiyo watu wamekuwa wakizungumza vingi sana, lakini wenyewe BASATA hawa hapa wameweza kuweza kuongea kile ambacho kina ukweli ndani yake na kile ambacho kinachoendelea. BASATA kama mlivyosikia wameweza kuzungumza ukweli kabisa. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, lakini usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Vida Mswahili on the MRC right now. Usisahau kutufollow kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter.